Bila kupoteza muda, leo nitazungumzia unapoota ndoto unaombea watu, unaota ndoto unaombea watu wanapona, magonjwa yanapona, unaombea mapepo yanalipuka, watu wanafunguliwa. Nini maana yake? Nini maana yake? Mungu akubariki sana. Lakini jambo la kwanza kabisa la kuongea kwako ni kwamba unapoota ndoto namna hii, kama wewe unaota ndoto namna hii, unaombea watu na watu wanapona, unaombea watu wanafunguliwa, mapepo yanalipuka, watu wanatolewa mapepo, unakuta unaota unaombea watu wenye magonjwa mbalimbali wanapona. Cha kwanza niseme kwanza hongera, kwa sababu manake hiyo ni karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Ni kwamba Mungu hiyo karama ipo ndani yako. Kama ulikuwa hujui, basi hiyo ni karama ya uponyaji, karama ya ufunguo, ya deliverance, iko ndani yako. Na watu wanaota hizi ndoto, mtu anaota ndoto, wakati mwingine unaweza kuota unafanya haya maombi kanisani, wakati mwingine unaweza kuota barabarani, ama unaweza ukaota kwenye mkutano, kwenye watu wamekaa wengi, unawafanyia haya maombi, unaombea watu viziwi wanaona, magonjwa mbalimbali wanapona, watu wanafunguliwa. Maana yake cha kwanza, maana yake ni kwamba Mungu ameweka ndani yako huduma. Kuna huduma ambayo sasa anatakiwa ijidhihirishe katika mwili, ijidhihirishe katika ulimwengu wa ndani. Mungu ameweka ndani yako. Pengine kinachosababisha kisidhihirike ni wewe, maisha yako, ama hujajitoa vizuri kwa Mungu. Kwa hiyo jitahidi ujitoe vizuri kwa Mungu, jitakase, acha makando kando yako na amua kutembea na Mungu, na hizi karama zitajidhihirisha. Hii ni karama moja kubwa sana, na Mungu amekupatia neema ya namna hii. Kwa hiyo usichezee. Ukiona neema na maana yake Mungu amekupatia, amekuita kwenye huduma ya Evangelical and Deliverance Ministry. Evangelical and Deliverance Ministry and also Healing Ministry. Sasa hii ni huduma ni kubwa sana na Mungu amekupatia neema. Na pote ndoto na mema unaombea watu wanapona, magonjwa yanapona mbalimbali, maana yake ni huduma iko ndani yako. Cha msingi na kushauri, ingia kwenye maombi, jitakase na mwambie Mungu anyanyue kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Moja prayer point, fanya kwanza maombi, jitakase, ya kuomba msamaha, toba, na jitakase na kuomba rehema. Kisha mwambie Mungu, katika jina la Yesu ninaomba revive me. Eka uamsho kwa moto wako, eka uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu, uamsho wa karama yako uliyoko ndani yangu, uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu kainuke ndani yangu, nikaweze kufanya kile ambacho umenitia hapa duniani kukuweza kukifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu atafanya jambo hilo kwa uweza wake na kwa neema yake juu yako. Basi sina mengi sababu ndoto yenyewe imejieleza, iko wazi kabisa. Ukiona hivyo basi Mungu amekuita kwenye huduma. Kwa swali lolote kuhusiana na jambo hili kwenye comment section hapo unaweza ukaandika maoni yako ama namba yako ya simu.